Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Leo ni siku nyingine ambayo kwayo tutakiwa sana kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini tambua, moja kati ya kubwa ya shukurani ni kufanya vitendo, swala, zaka, sadaka, saum na mengineyo mengi. Huo ni wasia wangu kwako. Lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yangu ya Khalifa Makarama TV, lakini pia na kushare kwa watu ambao unawapenda. Ahiba linafsi ma tuhibbu linafsika. Wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, bila kutoarisha muda, sikiliza hii, jinsi ambavyo uchawi unavyoweza kuwa na nguvu ya kufarakanisha watu. Yufarriquna baina almar'i wa zawji, waweza kufarakanisha uchawi au urozi baina ya mke au mume. Lakini pia vile vile unaweza kumfarakanisha baina ya mama na mtoto, lakini unaweza kumfarakanisha baina ya baba na mtoto, lakini unaweza kumfarakanisha baina ya mfanyabiashara na mfanyabiashara waliokuwa wakienda vizuri katika mambo yao, na mambo yao katika ushirikiano wao ulileta natija kubwa, lakini kufarikiana kwao ndio kukao kufarikiana pia wao na mali zao. Wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, sikia hii alafu chukua tahadhari. Khudhu khidhrakum. Mola wetu mlezi anatuambia chukueni tahadhari katika kila jambo. Wewe uliyeguswa kwa namna yoyote, nitafute Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Dua zipo mujarabu sana, muadabu sana, na zipo khawasi. Kila mmoja anafanya dua. Hata wewe unaonitazama na imani unafanya dua sana, lakini cha ajabu unashangaa kwa nini haujibiwi. Kuna khawasi dua, kuna siri dua, ina mambo. Njoo tukae pamoja tumuombe Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah ana waja wake, wakitaka na Allah anataka. Basi insha Allah njoo tumuombe Allah tabaraka wa taala. Halijawa makarama pale mbele, isipokuwa kuna mambo mengi yamepatikana hapa nyuma. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, tuungane pamoja tumuombe Allah tabaraka wa taala. Asihiru, uchawi, yufarriquna baina almar'i wa zawji, asili yake ni kufarakanisha baina ya mume na mke, baina ya mama na mtoto. Lakini asihru, kwa hadithi iliyopokelewa na Sabra ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama yetu Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anatueleza ya kwamba anasema asihru safu shay'un an haqiqatihi ila ghairihi, ni kukitoa kitu kilicho kizuri, kilicho kizima, kinachopendeza, kukileta katika kinyume chake, ubaya, kuwa hakipendezi, chenye kuchukiza. Je, we ni miongoni mwa watu unaochukiza mbele za watu? Je, biashara yako ni miongoni mwa biashara zinazokera na wala inapelekea hupati maendeleo wala upate natija katika kile unachokihitajia? Kikulacho kinguoni mwako, huenda watu wako wa karibu ndo wanaharibu mipango yako kwa kujua umbali na ukubwa ambao unakwenda nao hapo baadaye. Kisa hiki kisambaze mno na kikuvutie wewe uliyekata tamaa kunitafuta, tumuombe Allah tabaraka wa taala. Moja katika mama aliyekuwa akiishi katika nchi ya Amerika, huko yeye na familia yake na watoto wake, ana asili ya Kisomali mama huyu. Maisha yao ni mazuri, Allah tabaraka wa taala amewajalia waliokanyaga walivyokanyaga nchi ile, Allah akafungua riziki, mambo yakaenda. Alikuwa na watoto zake, miongoni mwa watoto wake mmoja wa kiume ambaye yeye alitoka baada ya masomo yake akaenda katika nchi ya Qatar. Afika nchi ya Qatar, Mungu akamfungulia riziki wasia. Inna Allaha yarzuqu liman yashaa bighairi hisab. Allahumma malikal mulki tutil mulka man tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa. Allah ndiyo ambaye anampa ufalme anayemtaka, na Allah ndiye ambaye anamporomosha anayemtaka, na Allah anamruzuku anayemtaka. Kijana yule kwa baraka za mama yake, basi kila anachokikamata kinakwenda. Man asha khadiman tahta qadami ummihi asha sayyida fawqa ruusi qaumi, yoyote atakayeishi chini ya nyayo za mama yake na kujinyenyekeza, mama yake akamridhia, asha sayyida fawqa ruusi qaumi, ataishi hali ya kuwa ni mtukufu kwa watu waliokuwa wamemzunguka. Kijana huyu aliishi hali ya kuwa ni mtukufu. Mambo yaliharibika hapa. Kijana yule alitoka katika ardhi ya Qatar akaingia katika ardhi ya Kenya. Sitataja maeneo gani kwa sababu man satara muslima satara Allahu yaumal qiyama. Na kisa hiki ninakileta kwenu ili mpate ibra, na wenyewe wameniruhusu nikitoe, ndio maana nakileta. Ikhwani, alipofika katika ardhi ya Kenya akakutana na binti mzuri mrembo, ameumbwa kana kwamba ametaka aumbwe hivyo. Kuna watu mashaallah, Allah amewajalia ni mabinti wazuri, yeye mwenyewe akijitazama katika kioo anasema mimi ni mzuri.
Kad khuliqti kama tasha, yani ameumbwa kama alikuwa anatamani kuvaa hivyo. Lakini kuna mwingine hata kama akivaa baibui akajistiri, bado ile neema aliyojaliwa na Allah, ile fitina yake bado inadhihirika hata kwa watu waliomzunguka. Bwana huyu akatumia njia zote mpaka akampata binti yule akamuoa. Baada ya kumuoa, sherehe ilikuwa ni kubwa. Wazazi wake kutoka Amerika wametua. Familia ya mwanamke ilikuwa hali duni, maisha ya dhiki, tabu, tafarani. Ghafla Mwenyezi Mungu anabadilisha maisha yao kwa kuolewa binti yao. Ukizaa mtoto wa kike mshukuru Mungu wala usikufuru, maana kuna mwingine anapata wa kwanza wa kiume mpaka wa 10 au watano wote 7 wa kike, anakuwa analani. Huenda Mungu angekupa mtoto wa kiume ingekuwa dhiki kwako mpaka ukajuta kwa nini ulizaa. Mungu anakupa watoto wa kike, anakuja mwanaume ambaye atakayekulea kuliko ambavyo angekupa watoto wa kiume, na yule ndo anakuwa mtoto wako. Neema waliipata, neema waliipata, neema waliipata. Mara tatu nimerejea. Ikhwani, baada ya harusi na mengineyo mengi yaliyofanyika katika ardhi ya Kenya, yule bana akamchukua mke wake akaenda Qatar. Maisha yalikuwa mazuri, mambo yalikuwa mazuri, mapenzi baina ya pande zote mbili zilikuwepo. Mtihani ulikuja mama wa mwanamke alipokwenda kumtembelea mtoto wake Qatar na kuona maisha anayoishi. Hapo sasa tamaa ikaingia. Hapo sasa ndiko ambapo alitamani sasa kumiliki yule kijana na kumiliki mali zote na kuziwilia ndugu wa mwanamume wasiweze kukanyaga pale. Nakumbuka nimekwambia binti mzuri, yenye mabinti ambao Allah amekujalieni, mna maumbile mazuri, mna nywele nzuri, mna macho mazuri ya kuvutia. Mungu amekuumbeni kwa namna ambavyo aliyekuoa anahadaika na wewe. Jihadhari sana uzuri wako usiwe fitina ya kumfanya huyu kumfarakanisha na wazazi wake na waume zake na ndugu zake. Ndicho kilichotokea. Mama akakaa darasa na mtoto wake. Hapa vipi, wageni wanakuja? Asema naam, huwa anakuja mama mkwe wangu, anakuja baba mkwe wangu, wadogo zake, ni watu wanaopendana, na kama unavyojua Wasomali watu wanasaidiana na vitu mfano wa hivyo. Mama akasema sasa marufuku, kataa huyu bwana kwenda kwa mama yake, kataa familia yake kuja, kataa katika kila jambo. Binti yule akaanza kutumia fitina ya uzuri wake, na mwanaume akaanza kuwa mguu nje mguu ndani. Lakini unajua ndugu zetu wana msimamo, bado akawa na msimamo kwa mama yake ambaye alikuwa mara nyingi akimuita hoyo, anadeka kwa mama yake. Baada lile muda kupita, mama mtoto akaleta majibu katika ardhi ya Kenya, ambapo mama yake alirejea kwamba huko hali imekuwa mtihani, kwamba kilichotokea ni 1 2 3 4 5, mwanamume hanisikilizi, bado ile nguvu ya ndugu zake bado ipo. Mwanamke akasema, mwanaume akasema naam, mwanamama akasema naam, subiri. Mwanamama akanyanyuka akaingia Qatar. Baada ya kuingia Qatar, kafungasha madawa aliyokuwa akiyatoa kwa waganga wa kishirikina, maana hakuchagua pa kwenda, hakuangalia huyu shekhe, na alivyoona mashehe wana msimamo ya kufarakanisha mtu na ndugu zake, mtu na jamaa zake, akaanza kuingia kwa watu wasiomuogopa Allah tabaraka wa taala. Sihiri ikafanyika pale, dawa zikabebwa za kutega katika majumba, za kulisha, za kuwekewa vitu vya hovyo. Mwanaume yule akawekewa vitu vya hovyo mpaka ikafikia mahala akawa anamfata mwanamke vile anavyotaka. Baada ya kuwa wameshalitarget hilo, mama akitaka kupiga simu anampigia mwanangu, nataka kuja kukutembeleeni niwaone wajukuu zangu, maana walijaliwa kupata watoto wawili, nije niwaone. Kijana anamwambia mama, subiri huko huko, subiri kaa, nitakuja mimi. Baba akitaka ndugu anaziuliwa. Mwisho mwanamke alivyoona kwamba sasa imekuwa ni tafrani, mume wake anapata dhiki, mwisho wa siku akamshawishi warudi katika ardhi ya Kenya, kwa sababu miradi waliokuwa nao mikubwa, mambo ni mazuri, yule kijana anaweza kafanya mambo yake, akaenda Katari akarudi. Binti akaona sasa nikajenge kwetu, akamhamisha kijana huyu kutoka Qatar akarudi katika ardhi ya Kenya. Baada ya kufika katika ardhi ya Kenya, ikhwani, ittaqillah, tumuogope Allah tabaraka wa taala, tumuogopeni Allah. Walivyofika dawa zikaendelea kurindima, lakini riziki bado ikawa inaendelea kuja. Mama yake anamwombea dua njema, siku moja mwana atarudi. Mama anakaa analia, mama anakaa analia, anatamani kumuona mtoto wake, lakini mtihani umekuwa mkubwa.